Ni siku ya soko katika mji mdogo wa Ololaimutia, Narok Magharibi, chini ya kilomita 2 kutoka lango la kuingia hifadhi ya Maasai Mara la Ololaimutia. Majira kama haya, magari ya watalii hufuatana kutoka sehemu mbalimbali za Maasai Mara na kupangana nje ya lango la kuingia katika hifadhi, tayari kuwasafirisha watalii kutoka pembe tofauti za dunia wanaofika kutazama kongoni wakivuka mto Mara kutoka mbuga ya Serengeti. Nje ya hifadhi, Wamorani kutoka jamii ya Wamaasai huonyesha weledi wao wa kuruka huku wakiimba. Hata hivyo, tamaduni hii inakabiliwa na hatari, na hii ndiyo sababu. Kwa mtazamo huu ni kama mto wa chupa za glasi. Hapa ni nje ya mji mdogo wa Ololaimutia.
Kuna spirit, kuna vodka.
Utapata maelfu ya chupa za pombe, ishara jinsi wenyeji wa mji huu na miji mingine kando kando ya hifadhi ya Maasai Mara wanavyobugia pombe. Kina mama hawa kutoka manyata za karibu na mji huu huokota chupa za plastiki ambazo huwa wanaziuza katika kambi hii ya watalii kwa ajili ya ujenzi wa vyumba. Kulingana nao, waume wao wamekuwa waraibu wakubwa wa pombe.
Wamepotelea kwa pombe, wengi wako hapo wanaenda kunywa pombe. Hata ukiona kijana amemaliza form 4 napotelea kwa pombe. So tunaona hii senda yetu watu wanakunywa sana.
Wanasema kuwa katika msimu wa watalii Wamorani hupata pesa nyingi ambazo huwa wanazitumia katika anasa.
Wasungu akikuja Mara wanapatanga pesa juu wengine wanaendanga kuimbia, hiyo pesa yao hawezi saidia maboma yao, wanaingia kwa mabaa wanakunywa. So wengine, nakuta mwingine anauza hiyo ng'ombe yake anaenda kukunywa hiyo pombe. So tunaomba tu Mungu, sijue tufanyaje tupate hiyo usaidizi.
Hali hii imeathiri familia nyingi.
Jana ilikuwa siku ya soko.
Eh.
Kuna wengi waliuza, pesa ilikuwa nyingi town.
Na bibi yake anaongojea kwa nyumbani, anasema bwana yangu alienda kuuza. Yeye akiongojea msaa ako kwa baa, yeye anakunywa hiyo pesa ya ng'ombe yenye aliuza. Kesho akikuja anamwambia sijui ni nini imechukua pesa yangu, na yeye ako mlevi, ndio unatoa nini akiwa amebeba kwa mfuko hiyo chupa ya pombe akiwa amebeba. Namwambia, oh, wewe umeenda kukunywa pombe ukasahau watoto wako. Akasema ng'ombe ni yangu. Sasa utafanyaje ukiwa mwanamke? Naitwa Nasieku Mekwaya. Sisi tuko na shida ya pombe hapa Lalaimutia. Imemaliza wazee wetu na watoto wetu. Kuna pombe imekuja inapimwa na wenye wanauza anasema ako na license. Na hii pombe inapimwa na inauzwa 40. Kikombe inauzwa 40. So ni hiyo ndio inamaliza wazee wetu.
Katika pilika pilika zetu humu mjini tulikuta gunia hili lililojaa chupa za glasi za plastiki na mikebe ya pombe. Kona zote za mji huu taswira ni kama hii. Kwenye barabara hii iliyo na urefu wa mita 600 hivi tulihesabu baa 13.
Kila plot kama tuko na 50 plots, 40 ziko na bar. Na kila bar tuseme inamwaga chupa 50 kila siku. Hiyo ni chupa 200 kwa siku. Times 30 days, 600 bottles. Na hizi chupa zinatupwa tu kila pahali.
Hali ya kutia wasiwasi ni kuwa kufuatia uchafuzi wa mazingira kwa chupa hizi za glasi, watoto wengi wa shule hutembea bila viatu na hukatwa miguu na vigae vya chupa ambavyo vimetapakaa kote. Katika zahanati hii mjini, msimamizi Juma Parkimaso alithibitisha kuwa visa vingi vya watoto na watu wazima waliokatwa na chupa hizo.
Watu wengi hawana viatu, wanakanyaga hizi machupa, wanakatwa, wanarudi kuja kushonwa kila saa hapa. Pia kuna wale walevi wanaweza pigana, ama watu wengine wanapigana, wanachukua chupa wanagongana nayo. Tena hiyo pia ni problem, shida kubwa sana. Ikifika wakati kuna season ya wazungu kuja Mara, kesi zinaongezeka. Kuna wale wanakuja hospitali, kuna wale hawakuji.
Sasa inakuwa ni shida at least kuweka record all over, kwa sababu kuna wengine wakuji na kuna wale wanakuja ni wale wameumia zaidi.
Juma aliongeza kuwa suluhu ya haraka inahitajika katika eneo hili ili kuokoa kizazi pamoja na mazingira.
Because this generation, they are taking this alcohol like no business, no one business. So they get money, they go for it. When they don't have money, they go look for money, they come for it. When you continue like this, 10 more years coming, we'll have no young generation here.
Akianza pombe anashindwa hata kuoa. Yule ameoa anashindwa kulisha familia kwa sababu akili yake itakuwa ni pombe tu.
Mkewe naibu rais Dorcas Gachagua amekuwa mstari wa mbele kuokoa vijana wa eneo la kati kutoka kwa minyororo ya pombe. Lakini sasa kina mama wa Mara wanamwomba kufikisha kampeni hiyo Mara, kwani maji yamezidi unga.
Wazazi wengi wanalia juu ya hiyo pombe. Watoto wetu kuna wenye wameuliwa tu hapa juu ya hiyo pombe. Pombe inauzwa na hata wanawake. Mwanamke anaona mtu akiona huyu kijana amelewa kabisa na anaona ako na pesa, saa ile amepea pombe hata anasapea bure, achukue hiyo pesa yote ako nayo.
Wananunua kwa sababu ni iko na pesa, ni ya pesa kidogo na inaelewesha haraka. Na mtu akipata pesa kidogo anakimbilia kwa hiyo pombe. Kwa hivyo tunaona shida ya pombe iko sana sana kwa vijana wadogo.
Katika harakati za kukomboa mazingira kutoka uchafuzi wa chupa za glasi, tunampata Isaac Macharia katika shughuli za kutengeneza glasi katika karakana yake hatua chache kutoka mji mdogo wa Ololaimutia kwa kutumia mashine hii ili kuzipa glasi zilizotengenezwa kutoka kwa chupa za pombe sura mpya. Huwa zinapigwa chapa kupitia mashine hii ya mbao ambayo imejazwa mchanga.
That glass is very easy. One glass we can make with using the same cycle that I've described of cutting, polishing, cleaning, sticker, sandblasting. We have a glass within 10 minutes.
Macharia kwa udogo wanajaribu awezalo kupunguza chupa hizo kwa mazingira, lakini kiwango ambacho pombe inanywewa katika mji huu, juhudi zake ni kama tone la maji baharini. Huku ikizingatiwa kuwa waziri wa mazingira anatoka katika kaunti hii ya Narok, Macharia anatumai kuwa wizara hiyo itachukua hatua za kushughulikia uchafuzi huu, huku ile ya leba na usalama wa jamii pamoja na ofisi ya Bi Gachagua zitaingilia kati na kudhibiti hali.
Percentage kubwa sana Maasai Mara yote iko na shida kama hiyo.
Dan Kaburu, K24, kutoka kaunti ya Narok.